Anapoketi chini, na Mungu ataenda kutubariki wote katika jina la Yesu Kristo. Asante, tuko na playback, naomba tafadhali tuangalie runinga zetu, tuone vile one of our sisters came in church na akahudumiwa, na after prayer tuone vile Mungu amefanya katika maisha yake, na Mungu ataenda kutubariki katika jina la Yesu. Nothing is impossible with our God. All things are possible with God. So just believe God, live in faith, and your life will never be the same again. In Jesus' mighty name. The Bible says, by his stripes we were healed. By his stripes we were healed. So continue to believe Jesus was beaten for your healing. He was beaten for your breakthrough. He was beaten for your healing. This morning, just believe in the Lord. And I know Jesus is going to bless you mightily in Jesus' mighty name. All things are possible. Just believe in your heart, and the Lord will touch you today. The anointing of God that breaks every yoke of the enemy is in the house. The same
By the blood of Jesus, we are healed. It is time to receive your healing.
Can somebody help you, the baby, please? Msaidie. Shika tumbo yako. Mighty name of Jesus. Out. You attack. Be removed in the name of Jesus Christ. Simamisha. That attack, I remove it in Jesus' name. Be removed in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name, you are free. Living water. It is over. Go and give thanks.
anointing. Dada yetu anapokuja kushuhudia ukubwa wa Mungu katika maisha yake, na Mungu ataenda kutubariki katika jina la Yesu. Karibu sana dada, tuambie majina yako na umetoka wapi.
Mary Kim Mlolongo.
Tueleze ushuhuda wako tafadhali.
Ushuhuda wangu ni kuhusu uponyaji.
Tueleze ulikuwa mgonjwa wapi, ulienda hospitali?
Nilikuwa na shida mbili, nilikuwa na shida ya meno na pia nilikuwa na malaria. Nikaenda hospitali nikapewa dawa. Lakini nikikuja kwa prayer line nilikuwa na shida yenye ilikuwa imebaki ni ya kuishiwa na nguvu na kukosa appetite.
Hebu tueleze baada ya maombi nini kilitendeka?
Baada ya maombi immediately nilipata uponyaji, maana sikuwa nasikia njaa. Nilikuwa naweza kaa siku nzima sijakula na nilale na niamke na nikae sisikii njaa. Ile kitu nitasikia ni mwili kuisha nguvu na kusikia kuanguka. Lakini nilivyoambiwa na mtumishi wa Mungu, nashukuru Mungu, nilitoka mahali hapa nikisikia njaa na nikaenda pale nje nikakula.
Asante. Kulingana na ripoti ya daktari, maumivu, sababu ya maumivu uliyokuwa nayo, daktari anasema shida ilikuwa ni gani?
Daktari aliyesema shida ilikuwa baridi, mwili ulikuwa umeingia baridi.
Ulikaa siku muda kiasi gani bila kukula chakula inavyo stahili kama mwanadamu?
Wiki moja nilikuwa nakunywa maji tu, chai na uji.
Healing yako ilikuwa instant ama ilikuwa process?
Ilikuwa instant, maana nilitoka hapa nikisikia njaa na after service kuisha nikaenda kukula.
Hebu tueleze shughuli zako za kila siku kule nyumbani kama mama, at times una watoto na vitu kama zile, zilikuwa namna gani?
Ilikuwa challenge sana, maana sikuwa na nguvu ya kuinuka ama kufanya kitu na niko na mtoto mdogo. So kuamka kufanya kazi zangu za kawaida nilikuwa najilazimisha sana. So kwa mara nyingi Kazi nilikuwa nazifanya polepole. Tuseme siku nzima naweza fanya kazi za asubuhi tu.
Mtoto ule mdogo ananyonya?
Ndiyo, alikuwa ananyonya na maziwa hayakuwa. So uzuri anakula, nilikuwa nategemea chakula.
Na tushukuru Mungu. Basi hizo ni nguvu za Mungu zilikuja juu yako na ukapona kabisa kwa jina la Yesu. Kuna watu wanakutazama hapa kanisani ni wagonjwa na wanapita mambo tofauti. Unaweza kuwapatia neno gani la himizo?
Waamini walivyoingia katika nyumba hii hawatatoka hivyo tu, watatoka wakiwa wamepata suluhisho ya tatizo lao.
Asante, Mungu akubariki na kuhifadhi maisha yako, itakuwa vile tena kwa jina la Yesu. Pigie makofi anapoketi, pigie makofi, pigie makofi.